Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema binti anayedaiwa kulawitiwa na kubakwa bado yupo hai, hajafa kama ambayo imeripotiwa katika baadhi ya mitandao ya kijamii. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Muliro Jumanne Muliro, amesema tayari jeshi hilo linamshikilia mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Amos Lwiza mwenye umri wa miaka 54, mkazi wa Tegeta wilaya ya Kinondoni, anayedaiwa kusambaza taarifa hiyo mitandaoni.
Hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii mtu ambaye amefuatiliwa na kukamatwa ambaye amejulikana kwa jina la Amos Lwiza mwenye umri wa miaka 54, mkazi wa Tegeta Wazo Kinondoni, amekamatwa kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kuwa binti huyo ambaye shauri lake linachunguzwa amekutwa tayari amepoteza maisha kwa maana ya kufariki wakati shauri lake likiwa linachunguzwa. Taarifa hizo ambazo zimetolewa na mtuhumiwa ambaye nimemtaja kwa jina Lwiza, ambazo amezirusha mtandaoni mwezi huu wa Agosti, baada ya kufuatiliwa zimebainika ni za uongo, za ukweli, zenye lengo za kuzusha taharuki kubwa na kuingilia masuala ya kiuchunguzi. Mtuhumiwa huyu amekamatwa kwa tuhuma za makosa ya kusambaza taarifa ya uongo kuwa binti huyu ambaye ni mlalamikaji katika shauri ambalo linachunguzwa na kufanyiwa vitendo vya kikatili vya kubakwa na kulawitiwa kama taarifa zilizotolewa za awali, yuko hai na si kweli kama mtuhumiwa huyu Amos Lutakulembera Lwiza mwenye miaka 54 kama amevyozungusha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Katika hatua nyingine, Kamanda Muliro amesema wanaendelea na uchunguzi kwa waliohusika na tukio hilo la ubakaji na ulawiti. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazul wa Habari 254, na vilevile usisahau kusubscribe kwenye mitandao ya YouTube kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vilevile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter, tuko ngangari zaidi kama Habari 254 na Bonga Tube. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.